Mtoto mwenye umri wa miaka 8 mkazi wa Uruwira, halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi amefariki dunia kwa kujinyonga huku chanzo kikidaiwa kuwa ni msongo wa mawazo ya kukosa nguo ya sikukuu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Katavi, Kasta Ngonyani, amesema mzazi wa mtoto huyo aligundua mtoto wake amejinyonga kwa kutumia sweta lake ndani ya chumba alicholala. Aidha, kamanda ametoa wito kwa wazazi kuhakikisha wanatimiza malezi bora kwa watoto wao ikiwemo kuwapatia mahitaji muhimu kama vile malazi na elimu. Mbali na hilo, pia kamanda ametoa taarifa ya mafanikio ya jeshi la polisi kwa mwaka 2024 ambapo amesema watuhumiwa 8,064 walikamatwa kwa tuhuma za makosa mbalimbali ikiwemo mauaji. Hii ni News Update Media.
Matrida Kalibi wa Katavi aligundua kujinyonga kwa mtoto wake ambaye anayeitwa Christina Frank Kalilo, miaka 8, ni Mkristo na ni mwanafunzi wa shule ya msingi darasa la 3, kwa kujinyonga au kujining'iniza na sweta lake rangi ya njano kwenye chumba alichokuwepo anacholala. Chanzo cha kifo hicho au cha kujinyonga ni msongo wa mawazo kutokana na kutonunuliwa nguo za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa na mawazo, msongo wa mawazo, ndio maana ikapelekea ajining'inize au ajinyonge kwa kutumia shati lake la njano.
Aidha, kamanda ametoa wito kwa wazazi kuhakikisha wanatimiza malezi bora kwa watoto wao ikiwemo kuwapatia mahitaji muhimu.
Wazazi au walezi wawe na muda wa kuwanunulia nguo watoto wao mara kwa mara, au kama anaona mtoto anahitaji kupata nguo za sikukuu, basi aweke pesa, ikifikia kipindi cha sikukuu aweze kuwanunulia hao watoto. Manake mtoto yeye tayari ni mtoto mdogo, akiona mtoto wa jirani mwenzake amepata nguo, yeye anaumia. Yule sio ni mtoto mkubwa, yule ni mtoto mdogo. Kwa hiyo inabidi amlee kutokana na mazingira, kutokana wazazi maeneo kama hayo, maeneo mengi mengi ya vijijini kuna muda wa kilimo. Kwa hiyo watakapopata pesa zao wajaribu kuwawekea watoto wao ili waweze kuwanunulia nguo hizo za sikukuu ambapo watoto wanavyohitaji. Manake mtoto inabidi apewe malezi yote, apewe malazi, elimu na vitu vingine vyote.
Mbali na hilo, pia kamanda ametoa taarifa za mafanikio ya jeshi la polisi kwa mwaka 2024 ambapo amesema watuhumiwa 864 walikamatwa kwa tuhuma za makosa mbalimbali ikiwemo mauaji.
Katika kipindi cha mwaka 2024 watuhumiwa 54 walikamatwa kwa kuhusika katika matukio ya mauaji. Watuhumiwa 42 walikamatwa wakiwa na silaha haramu aina ya gobole 29 zilikamatwa na risasi zake gololi ambazo walizifanyia shughuli za uwindaji haramu. Vile vile watuhumiwa 75 walikamatwa nyakati tofauti kwa kosa la kuingia nchini bila kuwa na kibali. Walifikishwa kwenye idara ya uhamiaji kwa hatua za kisheria. Kwa kipindi cha mwaka 2024, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kudhibiti wizi wa mifugo ambapo watuhumiwa 48 walikamatwa kwa kosa la wizi wa mifugo. Watuhumiwa 21 walikamatwa kwa nyara za serikali mbalimbali na walifikishwa mahakamani.